Yeye hako nayo wala huku, ila nikamwambia anipe mawasiliano yake ili nipate kuingia, ili nifikie nyota yake ilipo.
Ikawaje bibi?
Sasa tukaanza kumtafuta, namba hapatikani. Kabidi nimwambie sasa, kabidi nimwambie amtafute, yani namna ya kumpata. Akapiga simu kwao, yani huyo
Huyu Mona Lisa.
akapiga simu huko alipokuwaga wanakaa kule, wakamwambia hapatikani kwenye simu, ila WhatsApp anapatikana. Kwa hiyo mimi nikamwambia nipe hiyo namba anayopatikana WhatsApp. Ile namba kawaida hapatikani, WhatsApp anapatikana.
Sawa. Na hizo simu ulikuwa unazipiga kwenye huo ulimwengu wenu. Haya, tuendelee.
Nikampigia mimi,
Wewe ukampigia nani?
nikampigia Zakia.
Namba ukampigiaje?
Baada ya kupata tu ile ambayo inapatikana, ndio nikampigia.
WhatsApp. Aha. Yaani ukisema umempigia kwa namna gani? Okay, ukampigia
Kwanza kabla ya kumpigia nilienda nikasema nimtafute,
Wapi? Sawa.
lakini kila nikimtafuta namuona amezingirwa na watu wengi sana, alafu viumbe wengi, alafu kuna kiumbe kimoja yupo nacho.
Sawa. Sawa. Kwa ukaamua kufanyaje sasa?
Nikampigia.
Wewe hapo. Mkaongea nini?
Nikamuuliza, wewe ndo Zakia?
Aha.
Akajibu ndio.
Sasa mbona yeye hakumbuki hilo tukio bibi? Fafanua.
Nimekwambia kule tuna uwezo pia wa kusahaulisha, kwa hiyo
Sijakusikia hapo.
tulimsahaulisha.
I can go home, yes? Najua umechoka, mimi sina kujua.
Naweza nikaenda nyumbani. I know you are tired, I know you.
I can go home, yes.
Naweza nikaenda nyumbani.
Bibi, namba iliyompigia ikoje? Wewe namba yenu ikoje?
0001.
Where's my board? Bring it. Move fast. Camera zoom. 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 Namba iliyompigia huyu ni hapa. 0 0 0 0 0 0 0 0 0 1. Eh? Eh? Tikisa jirani yako anayelala, mwambie sio leo mtu wa Mungu. Tunaongelea namba zinazopigwa kutoka kuzimu, mtu wa Mungu. Afogopa sana. Mimi nikamwambia wewe huwezi kukumbuka, umesahaulishwa. Doesn't make sense to you hata kidogo. Bibi, tena bibi kaenda deeper. Bibi anasema mimi nilikuja, nimeona viumbe waliomzingira. Eh?
Na kuna kiumbe mmoja ndo mkubwa anamfuatafuata kila sehemu. Lakini nilipoona hivyo nikaanza kuhangaika kutafuta namba ya simu. And that's where my prophecy ya huyu bibi ilipoishia. There was a phone call.
Kulikuwa kuna simu iliyopigwa.
Watu wa Mungu, there is a phone call ilipigwa na bibi.
Kuna simu ilipigwa.
Tena nikasema yule bibi alikupigia. Sio umepigiwa tu randomly, yule bibi alikupigia.
The bibi called.
Muhusika anashangaa, bibi gani amenipigia namba 0001 ipi? Kamwambia ulisaulishwa wewe. Kama bibi hapa alivyosaulishwa jina. Bibi ulimpigia tena phone call nilisema ameongeaje? Alo, wewe ndio Zakia? Ndio, ndo mimi. Ah, haya sawa. Simu ikakatwa. Bibi uliongeaje?
Hivyo hivyo.
Uliulizaje?
Wewe ndio Zakia?
Akasemaje?
Ndio.
Ukamjibuje?
Haya sawa.
Baada ya kupiga, maana yake ni nini? Ulikuwa unataka kupata nini?
Uhalali.
Uhalali. Kwa baada hapo ikawaje?
Baada ya kupiga hiyo simu, sasa nikaona njia nyingine rahisi ya kumpata ni kwenye simu.
Mpigia.
Kwenye yule mtu aliye naye yule.
Anayemzonga zonga muda wote. Ana shida eti? Anakuharibia mambo yako.
Sana. Ananiharibia.
Kwa kifupi mambo hayajawa mambo bado. Sawa.
Nilimpeleka kwenye simu ili aangalie wale waliozaliwa mwezi wa kwanza.
Aha.
Yeye kazaliwa mwezi wa kwanza. Alipofika akatoka. Na pale sasa kulikuwa kuna picha ya, nilitamani ile picha aione. Akiiona ile mimi ningepata urahisi pale.
Yaani ukampa wazo la kusoma nyota yake
Kwenye simu.
kwenye simu, yani aingie kwenye mtandao aangalie watu waliozaliwa mwezi wa kwanza wanaitwaga kina nani?
Aangalie mwezi wa kwanza, nguvu zao.
Leo mwezi wa kwanza ni akina nani? Aniangalizie hapo, usijifanye kama hujui ninachoongea mtu wa Mungu. Kati ushajiangaliaga sana. Wanaitwa kina nani? Ha? Afrika simu mnazo.
You have phones.
Capricorn. January ni Capricorn. Kwa Kiswahili nani? Ng'ombe. Akaingia kidogo.
Akaingia. Kuna picha ilikuwepo pale ili aione. Sasa yule mtu wake akamwambia hapana, muda wa kuongea na mimi.
Usiangalie iko kitu. Kwa akaacha.
Akaweka simu pembeni, akaanza kuongea. Mimi namuona anaongea,
Kwa angeiona picha ya yule mnyama
wakaanza kuongea. Angeona picha ya yule mnyama.
ulikuwa unaingia
Tukaja tunatoa kile kitambaa ambacho amekitoa hapa.
wapi? Chumbani kwake. Aha.
Namna ya kuingia ni vigumu, tukitoe kile kitambaa hakitoki.
Nilichompa mimi sasa.
Tunaona anajifunika nacho hivi.
Sawa bibi, nimekuelewa. Malik yule mkuu aje hapa. Njoo hapa wewe, njoo. Wewe vipi bana? Utajificha kwenye macho yangu? Eti mtu wa Mungu. Unaitwa nani?
Malik.
Eh?
Malik.
Nani?
Malik.
Malik. Mke wako anaitwa nani?
Hawa.
Turudi kwenye bodi. Anaitwa nani?
Hawa.
Watu wanamuitaje?
Bi Hawa.
Watoto wako unao wangapi?
Wawili.
Jina la kwanza. Twende, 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 twende. Twende kazi. Twende kazi. Tuendelee. Wa kwanza anaitwa nani? Eh? Ah, usinikate maini basi. Aya, wa kwanza anaitwa nani? Mbona unanifanyia hivyo, niko na moto. Wa kwanza anaitwa nani, mtu wa Mungu? Malik. Mtoto wako wa kwanza?
Ghalib.
Nani?
Ghalib.
Nani?
Ghalib.
Mtoto wa pili. Mtoto wa pili. Mtoto wa pili. Tumalize, tunamalize, tunamalize. Wa pili.
Moto, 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 moto.
Niupunguze. Niupunguze.
Ah.
Niupunguze.
Sasa mbona nahukumiwa hata bado jamani?
Eh?
Eh?
Auongei vizuri sasa.
Ah.
Mtoto wa kwanza anaitwa nani? Ongea basi na mimi.
Tuache watoto
Tuache watoto wako. Hautaki tuwatembelee? Una watoto wangapi?
wawili.
Mke wako anaitwa nani?
Bihawa.
Wewe unaitwa nani?
Malik.
Mtoto wako wa kwanza anaitwa Halifu. Mtoto wa pili anaitwa Hussein.
Ah.
Niendelee?
Ehe.
Niendelee au niache?
Ah ah.
Niache.
Eh. Acha.
Niambie kuhusu mke wako wa pili.
Acha.
Niambie kuhusu mke wako wa pili. Niambie kuhusu yule mke wako wa pili ambao watu hawamjui. Ulikutana naye wapi? Eh? Ulikutana naye wapi?
Baharini.
Baharini. Alikupa nini?
Jiwe jekundu.
Jiwe?
Ah!
Ulikuwa Subiri tuendelee kidogo. Eh? Tuliza moyo. Aya, tunaendelea tena.
Moto, moto, moto.
Sawa, sawa, sawa. Nijibu haraka tumalize. Sawa?
Jiwe jekundu.
Jiwe jekundu. Ukalifanyia nini?
Nikaweka shingoni kama cheni.
Ukalifunga wapi?
Shingoni.
Wakati huo ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mvuvi.
Jesus.
Maji hayo na damu yaliyotoka.
Moto.
Si ndio ilichotokea kwenye msalaba?
Yes.
Maandiko yanasema askari mmoja wa Kirumi akachukua mkuki akampiga ubavuni, damu na maji yakatoka kwa maji hayo na damu yaliyo
Yes. Maji. Soka Mungu
unisa.
fina dhambi hunifanya mshindi.
Let's finish. I know you. I know your type.
Najua aina yako wewe.
You don't like sacrifice. Your type doesn't like sacrifice.
Au aina yako hawapendagi dhabihu.
You like soft things, soft life.
Napenda maisha laini sana.
Jesus.
Yesu.
Yes, my son. Yes, my daughter. I know your type.
Mimi najua aina yako.
Haipendi kashikashi. Napenda raha. Jina lako wewe ni Abu Malik. Sio tu Malik, Abu Malik. Kweli sio kweli?
Kweli, kweli, kweli.
Ulikuwa mvuvi ukiwa na miaka 17 kwenda miaka 10 na katika bahari, ikiwa wapi kule ilikuwa?
Nani? Pemba Unguja.
Pemba, Unguja. What did I say?
Pemba, Unguja.
Ukakutana na nani?
Na jini mke wangu.
Ambaye akakupa nini?
Jiwe.
Jekundu. Mkaingia makubaliano.
Ndio.
Yule ndio akakufanya wewe uwe hivi leo. Yes?
Ndio.
Mkuu wako wewe anaishi wapi? Malizia hapo, nikuache uondoke.
Kwenye mwezi. Naomba niende.
In the moon.
Raphael,
Raphael,
niletee ALAKAS.
bring me ALAKAS.
This one is a fallen angel. Respect. Leave her, I shall leave. Mzee vipi bwana? Mbona unahangaika na binadamu? Eh? Eh? Ongea na mimi, ongea na prophet. Umetamaningi kuongea na mimi. Finally unaongea na mimi leo. Eti mnataka nini kwa huyo?
Kitu alichonacho.
Wewe umemjuaje huyo? Umeletewa kesi, ukaichunguza kesi, ukapenda nini sasa kwake?
Nimependa nakutana na wewe.
Ulikuwa unatamani kwanza tukutane. Sijakuelewa hapo, umependa kukutana na mimi?
Nimekamata ndugu yetu.
Mimi hapa nimemkamata.
Sio mmoja.
Sasa wewe ukawa unasemaje ukipata nafasi ya kuongea na mimi utaniambia nini?
Kesi ije kwangu
Kesi ije kwako. Ulikuwa unatamani.
sana.
Unaona yani okay. Katika matamanio hayo, yani unataka kufanyaje? Sijakuelewa hapo, hebu nisaidie nielewe. Kwa makini na maneno yako eti.
Be careful with your words.
Yani ulitamani uonane na mimi ili kesi ije kwako, alafu aya malizia hapo.
Aha.
Uongee, tukubaliane, tuongee.
Tuongee. Tuongee.
Unanifahamu mimi?
Vizuri.
Mimi hapa. Wewe unanijuaje mimi?
Kwani wewe umenijuaje mimi?
Mimi nimeonyeshwa wewe.
Basi na mimi nimekuona, mimi sijaonyeshwa na yoyote.
Wewe umeniona. Yaani umeniona leo. Siku nyingi. Ah. Okay. Yaani wewe umetokea wapi? Yaani wewe unaishi wapi? Eti
Mwezini.
wewe unaitwa nani?
ALAKAS.
Wengine wanakuita wewe nani? Sijakusikia.
Ah. Ah. Jesus. My God.
Do you know what just happened right now?
Je, unajua kilichotokea sasa hivi?
The angel Michael
Malaika Mikael
spoke to me and said,
alinena na mimi akasema,
this is the reason
hii ndiyo sababu
of today's service.
ya ibada ya leo. Oh yes. Oh yes.
Amesema
He has said,
I must bow.
Lazima asujudu. Jesus! Come on, come on, come on. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
My God, my God.
Jesus. Eish.
This is Michael.
Huyu ni Mikael.
Sijasema Lamuel.
I did not say Lamuel, not Raphael.
Sijasema Raphael. Michael said,
Michael said.
the moment aliposema wengine wananiita fulani, and then I heard the voice of the angel saying, now this is the reason for today's service.
Nikamsikia
He must bow.
malaika akasema hii ndio kusudi la ibada ya leo, lazima asujudu.
Now, it's prophetic because there is only one king that has risen.
Yes. Na imekaa kinabii sana kwa sababu ni mfalme mmoja pekee ambaye amefufuka na ameinuliwa juu.
This is the enemy of Jesus. Huyo ndo maana amesema nilikuwaga natamani niongee na wewe.
Huyo ni adui wa Yesu.
It all now makes sense.
Sasa yote inaleta maana.
Listen.
Sikiliza.
Listen, let me tell you what happened.
Sikiliza, ngoja nikwambie kilichotokea.
Since morning,
Kuanzia asubuhi
I've not eaten anything.
sijala chochote.
The last time I had a meal was last night.
Mara ya mwisho nimepata chakula ilikuwa ni usiku jana.
Number one,
Cha kwanza,
at home I did not drink even water.
nyumbani sikunywa hata maji.
And that time, mimi maji nimekunywa hapa kwenye madhabahu.
Water I drank here on the altar.
I was not planning to fast.
Sikuwa ninapanga kufunga.
It just happened automatically.
Ilitokea tu automatically.
Number two, when I was about to come to church,
Cha pili, nilivyokuwa nakaribia kuja kanisani,
the angel of the Lord told me, don't wear any jewelry.
malaika wa Bwana akaniambia usivae
Kitu chochote, pete, hata pete ya ndoa usivae.
kitu chochote, even your ring, don't wear it.
Don't wear a watch, don't wear your chains, don't wear your bracelet, don't wear anything.
Usivae saa, usivae chain zako, usivae bracelet, usivae chochote kile.
If possible, don't even wear shoes.
Kama inawezekana hata viatu usivae.
And I didn't understand.
Na sikuelewa maana yake ni nini.
Kwa mimi kuja hivi usione, this is not me, child of God.
So I just came like this. Mimi siko hivi.
On Easter,
Kwenye siku ya Pasaka.
the angel Lemuel said, leave everything that unavaga.
Malaika Lamuel akasema acha kila kitu.
Few days ago nilisema, let me call my baba aje aninyoe. And he said, don't cut your hair.
Akasema nywele zako usizikate siku chache, kama siku nne hivi.
Few days ago, about 4 days ago, nilionywa usikate nywele mpaka nikwambie.
I was warned, don't cut your hair until I tell you.
Leo tena nimeambiwa usivae madude yako unavaaga.
Don't wear your things that you usually wear.
No watch, nothing.
Hakuna saa, hamna chochote.
Then nikawa, so I was confused.
Then nikawa sielewi.
And now when he said, I am so and so, na mimi niliwaambia, right? Huyo ndo anayemuita.
I told you that is the one they call.
But after him saying, Michael came and said,
Baada ya yeye kusema, Mikael akaja akasema
this is the reason for today's service.
hii ndio sababu ya ibada ya leo.
Then he said, just give me a minute.
Na
He said,
akasema
Allah must bow.
Allah lazima asujudu.
There is only one true king.
Yuko mfalme mmoja tu wa kweli.
And then
Alafu
the angel Lemuel came and said,
malaika Lamuel akaja akasema
from nowhere,
kutoka ghafla tu
he just said, this is why I told you don't wear those things.
akasema hii ndio sababu nilikwambia usivae hivyo vitu.
Ataongea huyu, don't worry.
That this one will speak.
And then I asked the angel, but you did not explain.
Alafu nikamuuliza malaika wa Bwana, lakini hakuelezea.
He said, prophet.
Akasema nabii.
Akarudia tena kauli ambayo niliambiwa juzi.
He repeated again
You are a prophet, but don't forget, you are just a man.
kwamba wewe ni nabii, lakini usisahau wewe ni mwanadamu tu,
You are limited to information.
Sio taarifa zote unazijua.
He said, if you wore those things,
Akasema kama ukivaa hivyo vitu hautaweza kuishinda hii roho.
you will not defeat the spirit. It draws energy
Inachota nguvu
from things like the ones you wear. I said, what do you mean? He said, when Malik was contacted by the servant of this spirit, what did he do?
kutoka kwenye vitu ambavyo unavaa kama hivi.
He gave him a stone with energy.
Akasema wakati Malk alivyoitwa na mtumwa wa hii roho alimpa nini? Alimpa jiwe.
He says this spirit draws energy from elements.
Akasema hii roho inachota nguvu kutoka katika vitu asilia.
So ungevaa yale vitu, ungekuwa unaongea naye, lakini nguvu yako inahama kwake kupitia vile vitu.
If you could have worn those things, you could have been talking mafuta yako.
Yani your anointing. Ndo maana amesema alikuwa anatamani akutane naye kwa sababu alikuwa anadhani ungekuwa umevaa.
Because he usually thought that he could have found you wearing those things.
Where is Mike? Kwa nini ulikuwa unatamani kuongea na mimi?
Why did you desire to talk to me?
Niambie ukweli kabisa.
Wewe ulikuwa utamani kuongea na mimi?
Eh?
Wewe ulikuwa hutaki kuongea na mimi?
Nilikuwa nataka, lakini wewe una kitu unatafuta.
Unabeba watu wetu. Unabeba watu wetu.
Niambie kwanza kuhusu vito vya thamani, unafanya nao nini?
Nguvu nachukua.
I take power from the jewelries.
Mpe kiti akae. Kaa tafadhali. Nakuomba ukae. Na mimi nimekaa, tuongee. Tuongee sasa vizuri.
Let us talk now well.
I need a camera that is there. Kwake, not me, yes. Tunamaliza watu wa Mungu.
We are finishing.
Ningekuwa nimevaa vitu vyangu ingekuwaje?
Usingeniweza.
Fafanua.
Usingeniweza kwa sababu ninavuta nguvu.
You could not defeat me.
Wewe kwa nini hujashtuka? Kwa nini kesi yake imeletwa kwangu?
Exactly. That's where I was going. Huyu alikuwaga, ili tuweze kumshinda huyu lazima tumtafute yule Mungu wake wa zamani.
She was a Muslim. So that we win this one, we should look for one that was her God.
Tunaongelea huyu binti. Hii kesi ni nzito. Kesi hii tumpelekee mkuu. Mkuu huyu sio Lucifer kwenye kesi hii.
This case is not Lucifer.
Yule ambaye alikuwaga na muabudu zamani.
The one she used to worship.
So for the first time even in my life, I am in direct contact or connection or speaking to.
Kwa hiyo, kwa mara ya kwanza hata katika maisha yangu ninazungumza moja kwa moja na
Yaani ningekuwa nimevaa mambo yangu ungefanyaje?
What?
Tungevuta nguvu.
We could have been drawing power.
Nguvu yangu mngeihamisha taratibu mpaka tunamaliza, ningekuwaje?
We could have shifted by time.
Kuna nguvu imehama kwako.
Ndio.
Hiyo siri watu wanajua.
That secret, do people know? No.
Imagine the angel just came and said, don't wear any jewelry, no chain, no ring, bracelet, nothing.
Pata picha. Malaika akaja akasema usivae chain, usivae pete, usivae bracelet yoyote, hamna.
Na kama una viatu vina chuma usivae.
And you have the shoes that have iron, don't put on those shoes.
Don't wear anything.
Usivae chochote.
If possible, go without even shoes.
Ikiwezekana nenda hata bila viatu.
Ndio maana hata sendo zangu zile zinang'ang'aa hivi sijaja nazo. He said anything, yani remember me, I wear mine at diamonds original.
Mimi za kwangu ni original diamonds.
Yani ndo angenyonya upako huu mzima mzima.
He could have swallowed the anointing, all of it.
Kwa ningevaa tu nimeisha. Upako ungeshu.
Una bahati wewe
Eh? Nina bahati.
sana. Naanza kuamini waliokuwa wanasema.
Umeanza
Kuamini.
wanasemaje huko?
Hautabiriki, unabadilika badilika.
You always change. You cannot be predicted.
It's called prophetic.
Inaitwa kinabii.
So the heaven knew there's this meeting today.
Kwa hiyo mbingu zilijua kuna hiki kikao leo.
Mbingu ilikuwa ishajua tumwandae huyu.
Let's prepare this one.
Kwa the prophet atajua tu.
Kwa hiyo nabii will just know.
Na mimi mwenyewe I was tested kitu kinaitwa obedience.
And I myself nilijaribiwa kitu kinaitwa utii.
Msimpe, yani don't explain. Wewe mwambie awe hivi.
Msielezee. Just tell him to be like this.
That's it. Sasa jichanganye.
Hivyo. You confuse yourself there now.
Mtu wa Mungu.
Man of God, woman of God.
I remember nilitaka nivae pete yangu ya angel akisema hata hiyo acha.
I wanted to wear my ring. The angel said, even that one, leave it.
Don't have any coins in your pockets.
Usiwe na sarafu yoyote katika mfuko wako.
Nothing.
Hakuna chochote.
Mimi sielewi.
I did not understand.
I swear Mungu ananiona nilikuwa sielewi kwa nini. Until now Lamiel says, I told you.
Mpaka sasa hivi Bwana sema, nilikwambia.
This one, he was going to take your anointing like this.
Huyo alikuwa anaenda anachukua upako wako usiku wa leo.
Tunaanza kuingia kwenye kazi ya kukuhangaikia wewe sasa prophet. Baada wewe uhangaikie watu.
We now begin to fight to deliver you instead of you dealing with your people.
ALAKAS, tunamalizia. Unataka nini?
Nataka uniachie huyu mtu.
Huyu. Yeye anataka kuwa Mkristo, amfuate Kristo. Yeye sio mimi.
Sio anataka, tayari amekuwa, na nimeshaweka vipingamizi vingi sana.
Arudi wapi?
Arudi kuniabudu mimi. Vita nimeiona siku nyingi sana kabla hata hajaja hapa. Unajua kwa nini nilitoa mawazo akafunge kizazi?
Sijajua.
Niachie. Mimi sitaki mengi na wewe, niachie.
Kwa hiyo ndo maana juzi yule bibi akamfanya aanze kuangalia nyota, usomaji wa nyota. Na usomaji wa nyota ule wa namna ile ni wa dini ile.
That kind of reading of stars, it's of that religion.
Watu wangapi wanakuabudu wewe?
Wengi, wengi, mamilioni ya watu,
Una
akiwemo baba na mama yake.
wa huyu hapa.
Afi yeye anapinga
Kiti chako cha enzi kiko wapi?
mwezini.
Nembo ya chama chako ikoje? Ile duara na nyota manake ni ndo nembo yenu. Tukiona vile tunajue nini kwamba hiko ni chama chako duniani.
Na mimi ndio mtawala na wote wananisujudia mimi.
Kwa una vyama vya siri na una dini
Vingi.
vya aina tofauti tofauti, ila vyote viko chini yako. Lucifer kwako ni nani? Mbona umetabasamu?
Sina yeye ana utawala wake huko.
Kwako wewe ni kama nani yako? Rafiki, ndugu.
Rafiki yule tunafanya kazi pamoja.
Kwa hiyo ana utawala wake na una utawala wako. Agenda yako ni nini? Yaani unataka nini? Yaani kwenye haya yote unaofanya unataka nini?
Huyu Mungu wako asijulikane kabisa.
Eh?
Mungu wako asijulikane kabisa.
Mungu wangu asionekane kabisa. Kwa nini?
Kabisa kabisa.
Yaani kwa nini mnahangaika hivyo? Kwani Mungu wangu mimi ana shida gani?
Si ndo kama hivi?
Anaingilia mambo yenu. Kwa umetawala muda gani dunia? Muda mrefu.
Muda mrefu.
Wewe ni mmoja wa wale walioanguka kutoka juu. ALAKAS. Jina lingine?
Allah. Umebeba watu wangu wengi humu. Hawaniabudu.
Kweli? Malik ni kijana wako? Abu Malik.
Wengi, huyo mdogo kabisa huyo.
Kuna wakubwa zaidi yake wengi. Kwa hiyo kumbe kawaida sana. Kwa hiyo sasa huyu umemtafuta kupitia hawa. Kama yule bibi mwanakiti.
Nimemtafuta siku nyingi.
Kwa hiyo unamfuatilia taratibu
Siku nyingi. Tangia alipomsema huyo Mungu wenu. Na kabla tulianza kuona mawazo.
mawazo yake. Kikao cha leo lijua tutakutana. Kwamba leo lazima nionane na yule bwana mdogo kule chini.
Sio leo, kwani hili jambo ni la leo? Hizi habari wewe umezipata leo?
Ni la lini
Tangia siku wewe umezipata. Nikasema nitaenda.
utakuja? Basi sawa. Basi mimi nimeambiwa nikwambie tu
I've been told to tell you
kitu kimoja tu.
one thing.
Naomba tusipige makelele, right? Tutulie kabisa, wala makofi tusipige, sawa watu wa Mungu, kwa muda huu. Mnaweza mkafanya hivyo.
Can you do that?
Sasa nisikilize.
Now hear me.
Nimeambiwa nikwambie, nina ujumbe wako.
I have your message.
Unanisikia? Ameniambia nikwambie
He has told me to tell you,
usujudu
you should bow.
Kwake.
aliyeziumba mbingu na nchi.
The creator of the heavens and the earth.
Mimi nasujudiwa.
Naelewa? Kwa hiyo mimi nimeambiwa nikwambie upige magoti yako. Unaonaga watu wako wanavyofanyaga vile, afu uso unagusa chini. Ufanye hivyo, ndivyo utavyoondoka urudi juu kwenye enzi yako. Hicho tu nimeambiwa. Sijaambiwa tupigane moto, tufungane, wala hata. Kwa wakati unavyofanya hivyo, aliyekuumba amesema
The one who has created you has said,
ndivyo hasira yake juu yako kwa leo itapoa.
that is how his wrath upon you shall come down.
Kwa hiyo narudia tena.
So I repeat again.
Na mimi nina ombi kwako.
Sawa.
Mimi nitakaposujudu, unaniachia hii nyota ikaniletee madini zaidi.
Sawa. Wewe kwa nini unapenda sana madini? Ndio unavuta nini? Eti
Niachie tu hii nyota ikaniletee madini zaidi.
madini ya nini?
Hapo tu.
Wewe madini ya nini wewe? Nijibu hilo swali.
Sasa hata ukibaki nayo, anachimba madini, anafanya nini kinachohusiana na madini?
Umeniomba, nimekuambia, nimekuomba. Nikienda chini unaniachia huyu.
Haya, sujudu basi.
Niachie.
Sasa si unasujudu afu nakuachia? Yaani nikupe kwanza afu ndo nini sasa? Sujudu kwanza.
Nipe.
Sujudu kwanza.
Nipe, mimi nasujudu.
Mimi niko tayari kukupa, ila wewe ni mjanja. Mimi kukupa sioni shida, sio ya kwangu hata mimi. Sujudu.
Nipe madini hayo mimi niende.
Aya, piga magoti. Hautaki.
Siwezi kusujudu. Mimi ninasujudiwa. Kwa nini mimi nisujudu?
Sasa kwa nini unasema nikupe kwanza? Kumbe wewe una mpango wa kusujudu.
Nipe. Nipe.
Basi kwa mimi na yeye hatujakubaliana, si ndio? Si ndio?
Yaani mimi nikukubalie wewe.
Wewe sema ndio, sijakubali.
Sijakubali.
Sawa. Father,
Baba,
move please. My daughter, move. Father,
Baba,
wewe umesema, mimi nimesikia
you have said, I have heard
kwamba huyu
that this one
atamsujudia Kristo Yesu
shall bow to Jesus Christ,
na ulimwengu wote utajua
and the entire universe shall know
jina lililo kuu ya majina yote ni moja.
the greatest name that is above all other names is one.
ALAKAS.
ALAKAS.
Sikia sauti ya Bwana
Hear the voice of the Lord,
aliyekuumba, aliyeniumba, aliyeumba mbingu na nchi,
your creator, the one who created you, the creator of the heavens and the earth,
mfalme wa utukufu, simba wa kabila la Yuda,
the King of glory, the Lion of the tribe of Judah,
mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana.
the King of the kings, God of the gods, and Lord of the lords.
Imeandikwa, kila goti
It is written that every knee,
hadi goti la Allah litaishiwa nguvu,
even the knee of Allah, shall be powerless, shall be powerless, and it shall bow.
litaishiwa nguvu na litapigwa. Unaamriwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi
You are commanded by God, the creator of heavens and earth,
uende kwenye magoti yako
to go on your knees and you bow
na usujudu mbele za Yesu Kristo.
before Jesus Christ right now.
Sasa hivi viungo vya mwili wako vikalegee,
The organs of your body, let them fall weak.
viungo vya mwili wako vikalegee,
Let your body parts be.
viungo vya mwili wako vikalegee kwa jina la Yesu. Sujudu, bao, sujudu, sujudu, sujudu. Shuka chini usujudu, nenda chini usujudu, magoti yako yashuke chini, ushuke chini, inamisha kichwa chako, msujudie Kristo. Nenda chini, asema Bwana. Thank you Jesus. Asante Yesu. Atasujudu mbele zako, atasujudu pamoja na majeshi yake, pamoja na majeshi yake. Utashuka chini na kumsujudia Bwana pamoja na majeshi yako yatashuka chini na kumwabudu Bwana, kumsujudia Bwana. Nenda chini, Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Go down. Kwenye magoti yako. Kwenye magoti yako. Kwenye magoti yako. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako chini. Inamisha iko kichwa. Asema Bwana, majeshi yako yote yameinama, utainamisha kichwa chako. Utosi wako utagusa sakafu. Inamisha kichwa chako. Wewe mwana wa laana, wewe uliolaaniwa miaka mingi, inamisha kichwa chako. Wewe mwongo wa ulimwengu, wewe unayesema niabuduni mimi, wewe utaabudu, wewe utasujudu. Utosi wako ukaguse sakafu. Utosi wako ukaguse sakafu. Tulia hapo, utosi wako ukaguse sakafu na utulie hapo, asema Bwana. Utosi uguse sakafu, uguse sakafu, ardhi ikavute utosi wako. Piga Yesu makofi sasa. Wakati huyu bado analipa madeni yake kwa Bwana hapo chini, naomba niletewe fimbo sasa. Let's sit down.
Tukae.
Nimalizane na wale wengine wote.
Let me finish with every others.
Father, thank you.
Baba, asante.
Ninavovunja hii fimbo, kila ninayomtaja
As I break this stick, everyone I mention,
asibaki salama.
let them never remain safe.
Mona Lisa akafe.
Mona Lisa, let her die.
Ndugu yake na huyu binti
Her relative that went to Tanga, let her die.
aliyoenda Tanga akafe. Yule mganga Tanga Ahmed
The witch doctor Ahmed in Tanga, let him die in the name of Jesus.
akafe kwa jina la Yesu. Bibi mwana kutoka Tunduma
The grandmother from Tunduma, Mwana, let her die in the name of Jesus.
akafe kwa jina la Yesu. Malik
Malik,
akafe kwa jina la Yesu.
let him die in the name of Jesus.
Mona Lisa, nani huyo? Yule ndugu mganga Ahmed, bibi Malik. Nani tumemwacha? Nani? Nani? Hao hawapo, achana nao akina Masudi. Nani mwingine? Yusuf, tuachane naye, walifanya biashara. Nani mwingine? Hamna mwingine. Yule msukule alitumika tu. Tunaenda kumalizana nayo hiyo kesi hivi. Umejisikiaje baada ya kuabudu?
Umenizalilisha. Umenizalilisha.
Mimi au Mungu?
Umenidhalilisha.
Sema we ni Mungu wa uongo. We ni mwongo. You are a false god.
Wewe ni Mungu wa uongo.
Sijakudhalilisha, nimekufichua uhalisia wako.
I've just revealed your true nature.
Yesu ndiye Mungu wa kweli, sio wewe.
Jesus is the true God, not you.
Wewe ni Mungu wa uongo.
You are a false God.
Wewe ni Mungu wa uongo.
You are a false God.
Narudia tena, wewe ni Mungu wa uongo.
I repeat again, you are a false God.
Viewers, this thing is a false god.
Watazamaji, hiki kitu ni Mungu wa uongo.
The Lord is one.
Bwana ni mmoja pekee.
Namuona Michael
I'm seeing Michael
yuko tayari kukurudisha kule juu.
is ready to take you up.
Michael.
Unanirudisha na bado anatumia Zakia.
Eh?
Unanirudisha na bado jina anaitwa Zakia.
Kamdai uliompigia magoti basi. Sawa. Michael,
Michael,
niondolee takataka kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus,
Toka! Ondoka zako. Mungu wa uongo, tapeli.
the false God.
Umeona tapeli wa kiroho? Binti yangu. My daughter. Are you there? Mage. Hivi mimi nilikubatiza? Mimi sijakubatiza eti.
I've not baptized.
Ndio maana. Usimuona huyu alivyosema ile? Bado anatumia jina fulani. Inabidi ni wangapi wanahitaji ubatizo? Lift up your hands.
How many of you need baptism?
Nyie watu wa Mungu, ubatizo.
Baptism.
All right. All right. Apostle Brian, niandalie siku Jumamosi moja tufanye ubatizo haraka. Hallelujah.
Amen.
My daughter,
Namba.
ulipigiwa simu au kumbuki bado?
Nakumbuka. Nilikuwa naota.
Ulikuwa?
Naota.
I was dreaming.
Ulikuwa unaota. Umekumbuka?
Ndio.
I've remembered.
Nikumbushe. Unaikumbuka ndoto sasa hivi kwa mbalimbali?
Ndio.
Jaribu kuikumbuka tena.
Niliota nani kuna namba imepigwa kwenye simu yangu.
Aha.
Na nikapokea, lakini mtu hakuwa na maswali mengi.
Mtu
Hakuwa na maswali mengi.
akakwambiaje kama unakumbuka?
Wewe ndo Zakia? Nikamwambia ndio. Akasema sawa, akakata simu.
Imefunguka akili.
The mind is unlocked, yes.
Umeona? We have dealt with the spirits na hizo vitu.
Tumeshughulika na ile roho and the thing.
Ghafla naye amekumbuka, yes. Mimi nilipigiwa, niliona.
Suddenly she have remembered.
After me, what did I say? You had a dream.
Uliota ndoto.
Kama unakumbuka, kama utakumbuka Mage mtoto wangu, kama utaikumbuka namba ina sifuri sifuri nyingi afu ina moja, kama utakumbuka.
If you remember.
Kabisa baba.
Ukumbuki hivyo hivyo,
Hivyo hivyo. Ndio. Na nilipokuja kuamka, yaani kuna mtu anakuwa ananisemesha. Yeye ananiambia usiwe unalala na simu karibu. Uwe unalala na simu mbali.
huyo ni malaika wako. Ghafla amekumbuka
Suddenly she remembered.
a dream.
Ndoto.
Who is Ibrahim?
Ibrahim ni nani?
I am entering
Ninaingia
with the angel Lemuel in a Lutheran church.
na malaika Lemuel.
Baba, hapo hapo Ruthela ni jana yule baba yangu ambaye alinibatiza kule Kahama, jana amenitafuta.
Akaniambia wewe uko wapi siku hizi? Nikamwambia niko Dar. Akaniambia unasali kanisa gani? Nikamwambia baba, mimi sasa hivi nimeokoka. Akaniambia sisi tumekukosea nini? Na kuna dada yangu hapa nilimwambia, akaniambia sisi tumekukosea nini? Sasa kwa kuwa uko Dar na hilo kanisa liko Mbezi Beach Makonde, mimi nitakuunganisha kwenye kanisa la KKKT.
I'm entering a Lutheran church
Ninaingia kanisa la Kiluteri
in Moshi.
Moshi.
As I entered like this,
Nilipoingia kama hivi,
I see a man
ninamwona mtu
with a Bible,
akiwa na Biblia, akisoma Biblia.
reading the Bible. We went close to him.
Tukamsogelea.
He was reading the first book of John, not the book of John, the first book of John.
Alikuwa anasoma
Yohana wa kwanza, sio, how do we do this?
Yes,
Waraka wa kwanza wa Yohana.
wa Yohana, sio Yohana Mtakatifu.
And I looked at the man.
Na
We went around him.
tukazunguka nyuma, alafu nikamtazama yule mtu,
Then I looked at the man. And then it's like when we were there, he felt the presence of God.
alafu ni kama tulivyokuwa pale akauhisi uwepo wa Mungu, alafu naona akianza kutetemeka.
Then I see him starting to shake. Namalizia.
I'm finished.
Feeling the anointing.
Anasikia uwepo wa mafuta,
Then he started praising God. Hallelujah. I'm seeing him crying.
alafu akaanza kumsifu Mungu, haleluya. Naona akilia,
But there is a problem.
lakini iko shida.
He married a witch.
Alimuoa mchawi.
I went back to his house.
Nikarudi katika nyumba yake.
Yeye nyumbani kwake, nyumba yake ilipo
Where his house is,
ni Kilimanjaro.
the house is in Kilimanjaro,
Lakini anafanya kazi kama mchungaji msaidizi kwenye kanisa la Lutheran Moshi.
but he's working as a pastor in Moshi.
Sawa?
Yes, Baba.
I'm seeing him going back home. I'm seeing him in a car, in a bus.
Namuona akirudi nyumbani, namuona katika basi.
Tena vibasi ni hais. Sijui kama kuna high school.
Hais.
Zipo, right? Hais, eh? I'm seeing a hais.
Hais.
I'm wondering, naona ki hais.
Naona hais.
I'm seeing him there.
Namuona pale.
I see him get home.
Namuona akifika nyumbani.
Anafika nyumbani.
Getting home.
Namuona mtoto wa kike anamkimbilia, baba, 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 mdogo sana.
A young lady learning to him.
Anacheza naye, anaongea ki chaga chaga. And then mama yako yuko wapi?
Where is your mother?
Then yule mama alikuwa nyuma ya nyumba, kuna kama kajiko. When the mother heard that, naona anang'ata meno yake.
Yule mama aliposikia hivyo,
Mtikise jirani yako anayelala please. Anang'ata meno yake.
I saw her.
Alafu akajifanya unafiki, akatokeza. Yule mama alikuwa mgongoni ana mtoto mdogo, so nikajua huyu ana watoto wawili.
So I knew she had Ibrahim ana watoto wawili.
Ibrahim akaingia kuoga.
He entered.
Namuona yule mama anamwandalia chakula, naona ndizi, ndizi nyama, ndizi za kupika, ndizi nyama, ndizi nyama.
I see the woman preparing banana.
Kuna ndizi nyama, right? Ndizi na korogwa korogwa na nyama kama mchuzi hivi, ndizi nyama.
Yes.
Naona anawekewa ndizi nyama, lakini before that I saw this woman anatoa kitu kwenye nguo yake, ni kama kikaratasi hivi, anakifungua, anakiweka mule, anawekea kwenye chakula, anakorogea.
It's like a paper.
Alivyokuwa anapasha, alishapika chakula, alikuwa anakipasha kwenye jiko la mkaa.
She had cooked it.
Naona anaweka, anamiminia kitu, afu anakirudishia, anaangalia hivi na hivi.
I see her putting something in the food, Looking everywhere.
And then akamtengea. Alipomtengea akala.
And the man ate.
Alivyokula akaenda kulala.
When the man ate, went to sleep.
Usiku watu 1, 2, 3, 4, watu wanne wakaingia chumbani.
During the night, four people, they entered the room.
Bibi mmoja, babu mmoja, mwanamke mmoja, mwanamke na mke wake, wakawa wanne.
One grandmother, one grandfather, one woman, and his wife. Four people.
Wanawake watatu, lakini mmoja ni mbibi na mbabu mbibi. Naona yule mzee, kumbuka details. Yule mzee akaenda.
Yes, Baba.
Ibrahim alikuwa ana kiredio anasikiliza mahubiri hata akiwa amelala.
Yeah.
Naona yule mzee anakuja na fimbo.
I'm seeing the grandmother come, grandfather coming with a stick.
Fimbo hii ni mbichi, sio fimbo kavu.
The stick.
Fimbo hii ni ya Parusta Belenomosa Andelehida Bahados. Kuna wanaita mwarobaini. You know mwarobaini?
Yes.
Naona fimbo ya mwarobaini ambayo imetolewa it has been peeled. Haya magamba yametolewa, kwa ni ule weupe. Naona ile fimbo anachukua fimbo, ay, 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 ay.
I see him taking a stick.
Ni fimbo ndefu, anajaribu kumpima.
It's a long stick. And he's trying to measure the man.
Kwa alivyompima akaichukua ile fimbo, akaipima fimbo ikawa imefika, ikawa fupi kidogo kwake.
As he measured the man, he took the stick and
Akawaangalia wale watu akisema ni fupi lakini itafaa. Na hawaongei kwa lugha ya Kiswahili, wanaongea Lakini nikaelewa because the angel alishanigusa, so now I understand those languages.
sasa hivi naelewa hizo lugha.
Akasema this I'm with Lemuel not Zay.
Nipo na Lemuel, sio sahihi.
Akamwambia hii ni fupi lakini itafaa, watu hawatojua. Then nikaona ile fimbo ikapakwa dawa, kuna powdery thing, akaipaka dawa fimbo yote.
This is short but will fit.
Alivyoipaka dawa akailaza juu yake. Walimpa usingizi mzito sana, so he doesn't know. Akailaza juu yake. Alivyoilaza juu yake, naona wawili kule, no, watatu kule, mmoja huku.
When they laid upon him, I'm seeing that two, three that side,
Yule mzee akawa huku, wale wanawake wote wakawa kule.
and that old man was in that side.
Alafu wote wakageuka, hawamwangalii, he is sleeping like this.
Amelala.
Yule anaangalia kule, yule anaangalia kule. Alafu naona wanafanya hivi. When they did that, naona huyu akaanza kukohoa.
Walivyofanya hivyo,
I'm hearing him cough.
I'm seeing he started coughing.
And then akawa akatulia for a few seconds. Alafu naona mwingine akainuka.
I am seeing another rose up.
Alivyoinuka, man of God, pastor wa
When he rose, mtu wa Mungu, mchungaji.
alivyoinuka
When he rose up,
akasimama tu pale kimya, ameinama hivi.
he stood there silent, just looking down.
Akaulizwa,
And he was asked,
uko tayari kutufuata?
are you ready to follow us?
He's just quiet.
Akawa kimya tu.
Yule mzee akachukua ile kama ya mkia wa nini yule tena akampiga kichwani.
Mkia wa
Afu yule akamwambia, akatikisa kichwa akasema, akaanza kumfuata. Sasa ule mwili, what happened?
the body, nini kilitokea?
Ile fimbo ikaingia kwenye ule mwili. Yaani ile fimbo ikazama. Yaani fimbo ile ikazama.
That stick entered the body.
I looked at the angel Lemuel akisema, yule ndo yeye, hii sasa ni fimbo.
Nikamwangalia malaika Lemuel, he said, the one going is the one.
Kwa hawa
This is the stick.
akasema come. Yaani aliposema come, tulipotoka nje ya mlango wao, si ilikuwa usiku, ni asubuhi yake naona watu wanalia.
When he went out, yes. It was the following morning then I see people crying.
And we just went out of that. Mimi najua tunawafuata wao. Tumetoka tu hivi nasikia mtu analia, mtu analia.
When you were outside, I'm seeing
Mama yake alikuwa hai, baba yake amekufa, baba yake Ibrahim. Mama yake yuko hai, mama yake analia, mwanangu jamani, mwanangu jamani, mwanangu jamani.
the mother was alive. The mother is crying
Mke wake analia kinafiki. Wakati nimesimama pale, the angel of the Lord akaniambia njoo juu. Aliponiambia juu, tuka float juu hivi. Tulivyo float juu, nikaanza kuona wale wachawi wako nyuma ya nyumba.
and we are floating.
Kwa hiyo tukaenda nyuma ya nyumba.
We went.
Wanajaribu kumpaka dawa au kama mafuta au something. No, not mafuta, ni dawa. Lakini dawa hii ni kama mafuta, ina vipatiko patiko vidogo vidogo vyeusi.
It was charms. It's like oil with small particles.
Wakampaka mwili mzima.
They smeared the entire body.
Watu wakaenda wakazika, naona watu wanazika, I could take long, sitaki kuchukua muda mrefu.
People went and buried.
Wakaenda wakamzika, wakazika mti.
They went and buried a stick.
Fimbo, sio hata mti, fimbo ya mwarobaini. Walivyoizika ile fimbo, yule mzee akamchukua akaenda kuishi naye.
When they buried the stick, the old man went and lived with him.
Yule mzee alivyoenda kuishi naye, yule mzee ana mtoto.
That old man has a child.
Yaani sio mtoto aliyemzaa, lakini ni mtoto wa familia.
He's a child in the family.
Yaani kama mtoto wa dada, ambaye mtoto huyu wa dada anafanya biashara tofauti tofauti. Mzee akamfanyia dawa, akampa Ibrahim nyota yake, akampa nyota, sio Ibrahim, akampa nyota Ibrahim.
He gave that son.
Wakati alipompa nyota Ibrahim,
When he gave him the star of Abraham,
namalizia, alipompa nyota ya Ibrahim, yule jamaa akaanza kufanya biashara.
the man started doing businesses.
Kafanya biashara. Then something happened.
Alafu kitu kikatokea.
Kwa sababu now we need to know how Ibrahim ameishia Bagamoyo. Akati alikuwa ni mtu wapi?
Inabidi tujue Moshi.
Moshi. Something happened.
Kitu kikatokea.
Yule jamaa akaanza biashara ya transportation.
That man started biashara ya usafirishaji.
Mzee akamwambia unahitaji mtu akulindia magari yako awe anasimamia. Maana yake ni kwamba ninakupa msukule wa mtu. Akamweka kwenye gari lake moja.
And he put him in one of his cars.
Kwa Ibrahim akawa anamuingizia yule fedha na akawa anamlindia. Kuna namna watu wanafanya hivyo. Kilichotokea sasa, what happened?
What happened now?
Kuna siku moja mtu wa maombi akaingia kwenye basi.
Kilichotokea. One day someone, a prayerful person, entered in a bus called Moses.
Anahubiri. Namalizia. Anaitwa Moses. Mchungaji Moses.
A pastor, Moses.
Moses hivyo hivyo. Moses akaanza kuhubiri.
He started preaching.
Akaanza kuhubiri juu ya ufufuo, vitu kama hivyo.
He was preaching about resurrection and things like that.
Alichofanya, ile nguvu ya kichawi kwa Ibrahimu ikafa.
What he did, that power of witchcraft upon Abraham died.
Ilivyokufa, namuona Ibrahim anashuka kwenye basi,
When it died, I saw Ibrahim dropping the bus, and he was moving around.
anaanza kuzagaazagaa. Alipoanza kuzagaazagaa, yuko mchawi mmoja au mganga, ni sio mchawi, ni mganga mchawi, akamuona.
When he was moving around, there is one witch doctor, that who is a witch, saw him.
Alichofanya yule mzee, naona usiku amekaa mahali, namalizia because of time, ana chupa ndogo,
What he did, I am seeing at night, he's sitting, he's having a very small bottle.
kwa sababu alimuona huyu, alimuona mabarabarani, vituoni anazagaa Ibrahim. Ibrahim haonekani kwa macho ya kibinadamu.
Ibrahim, you cannot see him.
Akasema yule anaweza akanifaa.
And he said, that one can fit us.
Akaanza kumuita kichawi.
He began to call him through witchcraft.
Ibrahim akaja akaingia kwenye chupa, akamweka kwenye kabati.
Ibrahim came and entered that bottle. And he put him,
Akamweka kwenye kabati. Alipomweka kwenye kabati, huyu mzee yeye ni mtu anayeunganisha watu kwenye mtandao wa kuzimu, hivi vyama.
when he put him in a wardrobe, this old man, this is the person that connects people in secret societies. What happened? Bring it one.
Kilichotokea kwenye ile chupa, sawa, kwenye ile chupa
What happened in that bottle? Yes, ma'am. In that bottle,
ninaona yule mzee
I am seeing that old man.
wa ambaye yule mzee ninaona, namuona mchungaji
The old man. I am seeing a pastor
anaomba kwenye mazingira ya nyumbani kwake.
pray in the environment of his house.
Sawa?
Yes, ma'am.
Sawa.
Yes.
Temeke.
In Temeke.
Wapi?
Temeke.
Kumbuka details. Alikuwa anaishi Temeke huyo mzee.
This old man was living in Temeke.
Huyu mzee jina lake ni, give me board quickly.
Nipe board.
Anaitwa Sawa?
Yes, Baba.
Sawa?
Yes.
Anaitwa Samir. Sawa?
Yes.
Temeke.
In Temeke.
Kukawa na kumbuka maneno hayo. Naona mkutano wa maombi
Remember this words. I'm seeing a gathering of prayer in one compound.
kwenye uwanja mmoja. Watu wanarudisha misukule, wanasema misukule itoke, wachawi wote wapigwe. Yule mzee akapata kashikashi siku hiyo. Yaani vitu vyake vile vichupa chupa vikaanza kupasuka.
The bottles.
Ila akasema hawa misukule ngoja niwahamishe.
But he said, let me shift these people that I took.
Akasema tuna kambi yetu ya wachawi wa design yangu ambao iko Bagamoyo.
And he said, we have,
Kwa usiku hakwenda physically, usiku namuona anakalia kitambaa cheupe na yeye anakaa kwenye kitambaa cheupe, akaongea ongea maneno, kile kitambaa kikainuka.
during the night I am seeing him sitting.
Yaani huyu atumii ungo, anatumia kitambaa kusafiri. Kitambaa kikainuka hivi, akaenda. Alipofika Bagamoyo akashuka kwenye lile pango akamuhifadhi.
He descended in that cave and put the man.
Lakini kabla hajamuhifadhi, mkuu wa lile pango, that same spirit likamwambia, ni kama vile una kodi, una kodi.
Before putting him there, ile roho ile ile.
Akasema
He said,
utaratibu, yani alipofika pale yeye anajua utaratibu, akajua kabisa huyu kiumbe hawezi akaniruhusu niingie.
when he got there, he knows this creature cannot allow me to enter.
Kwa hiyo na yeye alichofanya,
So what he did,
namuona yeye haleti mayai, analeta vifaranga vitano vya kuku.
I am seeing him not bringing the eggs.
Yaani ni vifaranga kabisa viko hai vya kuku, 1 2 3 4 5, vile vya rangi ya njano njano vile, ndo kamletea. Yule kiumbe alivyokula ndo akaweka, akamfunga, akamwacha. Anaitwa Ibrahim, alikuwaga mchungaji. Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Tumalize tu. Namaliza. Just hii ni sasa just for show.
Hii ni kwa ajili tu ya kujionyesha.
Mlimchukuaje Ibrahim? Mimi sitaki Ibrahim, nataka ni yule waliomchukua Ibrahim. Mlimchukuaje? Eti mlimchukuaje huyu?
Tusamee, tusamee.
Najua tumalizie basi, mlimchukuaje?
Tulimchukua kichawi.
Wewe ni nani unaongea? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tumalize basi. Wewe ni nani?
Nisamee baba. Mimi ni mke.
Wewe ni mke wake. Ilikuwaje mama? Mume wako alikuwa anafanya shughuli gani?
Mchungaji.
Mchungaji wa kanisa gani?
KKT.
KKT. Wapi? Mama wapi?
Moshi, Moshi baba.
Nyumbani kwenu ni wapi?
Moshi.
Nyumbani kwenu nyie ni wapi? Mama njoo basi tumalize, usiwe na usiwe. Ikawaje? Tumalize basi. Mume wako ulimfanyia nini?
Nilimtoa baba.
Ulimtoaje?
Nilimtoa kwa wenzangu akamchukua.
Ulimlisha, niambie.
Nilimlisha chakula chenye dawa,
Chakula gani? Kilikuwa chakula gani?
ndizi, nyama,
Ndizi nini? Alafu ikawaje?
akalala.
Aha, kikatokea nini?
Wakaja wakachukua fimbo
Wakafanyaje? Fimbo aina gani?
mwarobaini
Mwarobaini. Wakafanyaje?
wakampimishia.
Wakampimishia. Wakasemaje? Mama maliza, mimi nakuacha. Wakasemaje?
Inatosha.
Wakasemaje? Tumalize basi kwa upendo. Tumalize basi. Niambie wakasemaje? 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 Wakasema
Nisamee baba, nisamee.
nimeshakusamehe. Nijibu uondoke. Wakasemaje?
Wakamchukua.
Nani ulimpa? Nani alimchukua? Nani alikaa naye?
Kuna mzee alimchukua.
Mzee akamchukua.
Akampelekea mfanyabiashara.
Akampelekea
Mfanyabiashara
wa nini?
wa mabasi.
Yule mzee aje hapa, njoo hapa. Njoo. Mzee, Ibrahimu unamjua? Ilikuwaje?
Ni kazi tu.
Ilikuwaje?
Ni kazi tu na mimi.
Ilihitajika nini?
Alihitajika yeye kwenda kusimamia kazi.
Kazi za nani? Yule ni nani yako wewe? Yule uliompa ni nani yako?
Mteja tu.
Mteja. Mbona kama mna undugu, mshakufanya kazi kabla? Mzee niambie basi. Ndio.
Ndio.
Kwa nini unamuita mjombako?
Kuna udugu udugu.
Undugu wenu. Ukampa nini? Ukampa nini? Tumalize, mimi nakuacha uondoke. Mbona yule mama nimemwacha? Ukampa nini?
Nikampa huyo mchungaji Ibrahim
Afanyeje sasa?
atumie nyota yake.
Aha, ikawaje?
Akawa anaitumia.
Aha. Ikawaje sasa? Huyu wewe ulikuwa naye? Tumalizie, huyu ukamwacha wapi? Eh? Mimi siwataki hata. Mimi nataka nikuache, maliza basi. Huyu wewe ukamwacha wapi?
Kwa huyo mtu.
Kwa huyo mtu. Ibrahim njoo hapa. Ibrahim, ilikuwaje ulivyoingiza kwenye ile gari ya yule mtu? Eh?
Nikaanza kutumikia kwenye hilo gari.
Wapi? Ikawaje? Niambie siku ambayo, yani ikawaje mpaka ukaondoka hapo?
Aliingia mtu akawa anaomba kwenye gari.
Anaomba ndani ya gari.
Ndio.
Ukafanyaje?
Nikapata mwanya nikatoka.
Ulivyotoka ikawaje?
Nikabaki na zagaa.
Aha.
Ndio nikakutana na mchawi mwingine.
Aha.
Akanichukua, akanipeleka kwake.
Kwake ni wapi? Au ndio hujui? Wewe mzee njoo hapa. Njoo, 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 njoo. Wewe mzee, huyu ulimuona wapi?
Barabarani.
Ilikuwaje?
Nilimuona tu barabarani.
Ukafanyaje wewe?
Nikamchukua kumsaidia tu.
Ulimchukuaje? Ulimchukuaje?
Nilimchukua tu nikamweka kwenye chupa.
Ukamweka?
Kwenye chupa.
Ikawaje sasa? Wewe unaishi wapi?
Temeke.
Jina lako unaitwa nani? Unaitwa nani?
Samiri, Samiri, Samiri.
Ikawaje mpaka akawa Bagamoyo? Ikawaje?
Ilitokea fujo
Aha, ya nini?
ya watu
Wanafanya nini? Malizia tu nikuache uondoke. Walikuwa wanafanya nini hawa watu?
kama wanawaombea wachawi, hawataki wachawi.
Hawataki wachawi. Kwako ukaona nini?
Fujo ilikuwa fujo, sasa ndio ikabidi niwasaidie hawa.
Kwa hawa ukawape, huyu ukamfanyaje? Ukafanyaje?
Nikampeleka Bagamoyo.
Ulimpelekaje? Ulimpeleka vipi?
Nilimpeleka kichawi.
Ulifanya nini? Uliendaje?
Kitambaa cheupe.
Cha rangi gani? Ukafanya nini?
Nikampeleka Bagamoyo
Kwa nani? Au wapi?
Kwenye pango.
Kwenye pango. Ulipofika ulikutana na nini pale kwenye pango?
Mlinzi.
Mlinzi. Ukampa nini?
Vifaranga vitano.
Vingapi? Wote kwa jina la Yesu, msije mkamfuatilia huyu binti. Ibrahim, uwe huru. Nenda nyumbani kalale.